Shambanga na watoto wako na ukoo wako na kanisa letu takatifu ambalo liko hapa siku ya leo na wasiomi bosi, hamjambo na Bwana asifiwe. Muli balamu? Mimi sitasema maneno mingi, sijakuja hapa kwa siasa, nimekuja hapa kusioma msere wa Shitambanga. Shitambanga ni rafiki yangu mkubwa sana. 1988 vile, this man has very good brain. He remembers everything. 88 we were with him at Mamudu Primary Secondary School. Wakati aliniuliza nitoe simiti kujenga classroom. I respect you, Bwana Shitambanga. I don't take an offense in criticizing me or saying something inimical about me. Wewe ni baba yetu, tumefanya wewe na siasa tangu siku za Maizi, tangu siku za Onamo, tangu siku za Godia mpaka saa hii. I respect you. What you say, I do. Now, your son, where is the bishop? I want you to start. I want you to come. Bishop, this is your father. And he has said something today. He has predicted, do not leave this seat of Muhudu to anybody else. I'll start training you from today until 2032. Not 10 years, it's 5 years. And I want to show you this constituency. There's no need to go back to where I come from. We are coming here after 2032. And I bewitch you to become the MP in 2032. Because you see, I agree. A seat cannot be in a place permanently. Hiyo nakubali. Hapa Hamisi na Muhudu, wakati tumefanya mtihani, tulifanya mtihani, Hamisi imekuwa number 1 in Vihiga County. Muhudu Secondary School, Cheptais Secondary School, the schools have done better than before. We want our children to go to school. But I will not cheat you that there's 200 million shillings which will take our children to school free. People must learn to work hard and do business to get their children to school. It is not true that the bursary is going to...
Watoto wa Vihiga wote wameanguka.
That's true.
Hakuna shule imefanya vizuri.
Hapa Hamisi. I'm telling you, the people of Hamisi have done very well this year. Now, I want to tell you the people of Hamisi, it doesn't matter me going home or not, but I want to tell you the truth. Si lazima nikuwe mbunge, lazima niseme kweli. Watu walipie watoto wao shule school fees. Ukisema ati Kiharu kuna fees ya bure, unadanganywa. Hakuna kitu ya bure huko. Hakuna huko, unafikiri school fees ni free?
Iko.
I don't know. You know better.
Iko.
Let me tell you. Hamisi is a distinct constituency than any other. It's tofauti. Sitaki kujibishana na wewe. I don't want to say this and you say that. Let me not say that. Mimi nasema yale mimi najua. Siasa ya Hamisi, wewe ndio ulifundisha mimi. Nakubali. It is true we are behind. Lakini ukicompare shule za Hamisi na shule zingine wakati huu, yeah, I'm finished. Yeah. Thank you, Bishop. Let me not say much. But namwambia watu wa Hamisi na watu wa Muhudu, it is up to you to decide. Kiti ni yenu, kiti ni yenu, nyinyi mtaamua ni nani atakuwa mjumbe wenu wakati ikifika. Sawa sawa? Hata kama ni kondoo, sisi vibaya. Ni mtoto wenu hapa. Let me finish, let me finish. Acha nimalize. Mheshimiwa Shamba, let me finish. Wananchi hamjambo? Hamjambo tena? Nyinyi mtampigia kura yule mnampenda.
Na yule mnampenda ni Gimose. Bwana asifiwe. So mimi nimefundisha hii kijana siasa. I taught you politics. I made you rich. And you will take time 2048 to become the member of parliament of this area.
Tumekosa heshima. Wacha.